Wanangu nimewaita, kumetokea msiba, mwenzenu Pejo kafiwa na mama yake.
Shikamoo mama.
Marahaba sasa hizi. Ndio hivyo nimewaita wanangu, hapa kuna msiba. Mwenzenu Pejo kafiwa na mama yake. Kwa sasa hii Pejo hayupo hivi ninavyoongea, na huyo mwenzie pia hayupo, kashaondoka. Kwa hiyo ninachowaomba wanangu, kama kutakuwa na uwezekano basi tufanye msaada, tuchange shilingi 5,000 5,000 kwa ajili ya kumchangia mwenzetu, hata akitoka huko basi apate hata lambi lambi.
Oh, sawa mama, tumekuelewa. Tutajitahidi tujichangishe hicho kiasi cha pesa ili kimsaidie. Lakini pia mtakaoshiriki mtaniwakilisha, maana mimi sitokuwepo. Lakini naumwa, yaani nauma sana kufiwa na mama, si masiara ujue.
Lazima mama ni mama, unafikia na mama mwingine. Haya ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tutakutana msibani basi.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Mimi naondoka naenda kwenye msiba.
Msiba? Msiba tena huo?
Msiba yule dada ulikutana naye huko anaitwa Pejo, kafiwa na mama yake.
Pejo? Ah, sasa mimi naja kukaa tena tundote.
Haya basi mimi naondoka. Utanikuta nje na wenzangu.
Janet mdogo wangu, najua vinaumiza na najua wewe unaumia zaidi, lakini jikaze.
Nabe.
Hakuna tulipomkosea Mwenyezi Mungu, ila yeye ndo anajua namna gani tutaishi. Kwa hiyo leo tutaenda kuishi pamoja mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Mungu atatusaidia tu.
Mura.
Abe?
Njoo. Njoo na kiti, njoo na kiti. Nataka tuongee kidogo.
Haya, poa. Vipi?
Fine, kwa.
Safi, uko poa?
Mambo yanasema.
Niko poa, niambie.
Fine. Sasa Mura,
Okay.
unajua kuna kitu kinanitatiza sana toka juzi. Hivi inawezekanaje mzazi akambaka mtoto wake akumzaa?
Ongea taratibu.
Hivi inawezekanaje mzazi kumbaka mtoto wake mzazi?
Yaani
Mtoto wa kumzaa mwenyewe kweli?
hata msielewi.
Manake ujue, yaani kila nikiwaza sipati jibu. Kila nikiwaza sipati jibu. Afu isitoshe pia potelewa na mzazi ujue sio jambo dogo.
Mwanzoni nilikuwa namlaumu sana Pejo, lakini nimeona Pejo yuko sahihi. Yule baba ni shetani. Yaani hata sielewi, mwenyewe sielewi inawezekanaje.
Sema tena unajua wazazi wetu wana imani za kishirikina shirikina.
Inawezekana pia lakini.
Tafuta tafuta mtu anaona vitu havipatikani basi naingia kwenye imani za miusho miusho.
Inawezekana lakini.
Namuonea sana imani Pejo.
Ameumia sana sana. Yaani hata sijui namsaidiaje, ila inamuuma sana.
Na mdogo wake pia.
Anasikitisha sana rafiki yangu.
Sana ngoma. Manake wako kwenye wakati mgumu sana.
Yaani inatia huruma sana. Inauma. Yule ni baba yake, ingawa alikuwa hawana mahusiano mazuri sana na baba yake, Lakini ni baba yake.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikupe.
Mimi? Ya kwangu.
Sio kwako. Ila ni kwa ajili yake Pejo na wewe pia. Nitakupa kitu kwa ajili ya Pejo na mdogo wake jana. Lakini wewe usiwaambie kama mimi nimetoa.
Hamna shida.
Yaani wewe utakuwa ndio umetoa. Na hii ni kwa ajili yenu nyinyi wote kudumisha udugu wenu.
Hamna shida. Tamfikishia rafiki yangu.
Sasa ni yenyewe hii hapa.
Nifungue.
Usifungue, wewe utakuiona, wewe ipeleke tu.
Basi sawa.
Basi sasa mimi sina mambo mengi tena. Wewe ungeenda tu kuendelea na shughuli zako zingine.
Hamna shida, tukae tu, mimi sina pa kwenda.
Wewe nenda, mimi si nimekuharibia, nilikuwa nimekuona pale unafanya shughuli zako.
Hamna, nishamaliza.
Wewe nenda.
Tunaweza tu tukaendelea kupiga story.
Tutakuja kupiga story jioni. Wewe nenda. Mimi kwa sababu kuna mahali nafika mara moja. Baadaye tutaongea jioni.
Tungekaa tu.
Bwana, wewe nenda. Baadaye au vipi?
Haya, sawa, hamna shida.
Poa, hamna shida.
Baadaye.
Haya.
Kama ulivyoingia siku za kwanza na leo umeingia vile vile.
Nimeingia hivyo hivyo, ila kikubwa ninachokiomba kwako, uache pombe, pombe tu.
Ndio. Ndio. Pombe maana nishakuwa ni woka. Hilo tu. Kuja kwako nadhani umejifunza mengi na mimi pia nimejifunza mengi na uliyahitaji mengi yawepo katika mazingira yetu ya maisha.
Sasa.
Uwepo wako wa kuwa hapa ukuwepo, mimi umenifanya niwe katika mazingira magumu sana. Kwa sababu wewe ndio mke wangu, ndio mpenzi wangu, ndio mtu ambaye unanipa. Sasa nimeamua kuchambua kati ya pombe na wewe.
Dada, umetoa wapi hiki kisamvu leo?
Hiki sababu mimi ndo nimekitafuta, nimezunguka na nimekipata mpaka nimekileta hapa. Kwa hapa mimi na enjoy sana.
Wewe tena.
Fanyeni haraka mchune basi mimi nitatwanga.
Wewe mtoto wa wapi kisamvu wewe?
Wewe umechuna.
Nini?
Ehe.
Sasa wewe unafikiri nimekitoa wapi labda?
Hamna lolote huyu. Amenunua.
Haya basi aishi.
Ameenda mnadani kanunua kisamvu ndo katuletea hapa kwa sababu kakimisi.
Hapo umesema kweli.
Kumbe umeniona, umenipata. Huyo amenigundua au sio? Haya basi.
Kuchuma kwenyewe huwezi kusema, unasema kuchuna, alafu unaweza kwenda kuchuma kisamvu wewe.
Ila nyie nafurahi sana kuwaona leo hapa nje. Mmetoka kwa mara nyingine tena mnatabasamu mwanana.
Eti.
Ehe. Nyakati tu hizi. Furahi, kila kitu ni mipango ya Mungu. Unatakiwa ufurahi, uwe na amani. Mungu atatenda kila kitu kwa wakati wake. Si mnaelewa jamani? Kipindi chote nimekuwa tangia niondokewe na wazazi wangu, ila Mungu alikuwa pamoja nami. Na nyie pia msiwe na huzuni, sawa?
Haya basi ya mambo. Haya basi tuachane na haya mambo hapa saa hizi ni mambo ya kisavu, mkafanye haraka, mfanye nini tukale. Maana tena tunapoingiza mambo ya huzuni hapa tena mtanichanganya. Kwa hiyo hii staili kweli nyinyi hamjaona kweli?
We.
Hivi unajua nilikuwa sija notice hichi kitu.
Hiyo ndo staili gani tena na wewe?
Hii ni staili mpya.
Godfrey. Sasa hapa unajizuia na nini hii miwani?
Hii. Hii.
Aya, unaivaa inakukinga na nini? Jua, upepo au mchanga?
Hata sijui.
Ye mwenyewe hajui. Mbona unafurahisha wewe? Eti hata sijui. Umevaa tu.
Nimevaa tu maana leo kikweli nimetaa nivae hivi ili ni siku ya kuondoa mashaka, fikra za hapa na pale, au sio? Eti.
Hatari.
Ndio maana nasema huyu akili zake zimeishia baba kwenye kisamvu leo.
Kweli anaonekana alikimisi kisamvu hadi kachanganyikiwa huyo.
Sana.
Lakini hata hivyo hata na sisi tulikimisi, au unasemaje?
Sasa fanyeni basi haraka tukae.
Tulikimisi sana.
Haya basi chambueni.
Ehe, wewe ndio unaenda kutwanga lakini.
Tuchangamke akaponde, hamna atakaye kusaidia.
Haya.
Jana usiende kumsaidia huyu.
Haya. Sasa basi nimenunua tu.
Umenunua ndio.
Ikiwa imeisha. Bana fanyeni haraka basi.
Sawa baba.
Pejo.
Abe.
Mambo.
Poa.
Sema kabisa. Pole sana siku aliyokukuta. Najua ni changamoto ya maisha, haina budi kuipokea. Yeye hatuwezi jua Mwenyezi Mungu naye kapanga lipi, kwa nini amtoe mapema. Lakini vyote kwa vyote, mkumshukuru Mwenyezi Mungu. Pole sana.
Asante.
Maana kakuacha kipindi kigumu sana na mdogo wako yule pale. Sasa umeingia katika malezi sasa rasmi sasa utu uzima. Kwa hiyo nikutie moyo. Yalopita si ndwele. Jaribu kuganga moyo wako kwa maa. Ombe Mungu atazidi kusaidia. Sawa? Pole sana eh?
Asante.
Sawa sawa.
Asante na Mungu apokee maombi yako.
Amina amina. Afu na jambo moja. Acha ugomvi.
Ah. Haya baadaye.
Maisha safari pejo, kaza roho kaza moyo pejo, we madhabu we mamzigo pejo, pejo. Upendo ni zawadi pejo, oh zawadi pejo, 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 pejo. Amayizero pejo, ayangetela chunguli fanda pejo, ngela sele ngambata ngasa pejo,